Zilikuwepo hapa. Nashangaa sizioni. Jamani. Yaani damu zilikuwa zinatokea kule. Yaani zimechuruzika hivi mpaka ndani. Jamani. Yaani nakwambia zimetokea kule getini. Eh? Yaani zimetokea huko. Unaona? Kuanzia hapa getini hapa. Hapa. Jamani.
Mbona unashindwa kuelewa ni nini tatizo?
Lisa rafiki yangu, hayo yote ni majaribu ya wanadamu.
Majaribu ya wanadamu kivipi?
Unajua nini Lisa, Mungu ametuumba katika makundi haya mawili.
Yeah, hilo nalifahamu.
Ana kama nimechelewa kidogo. Karibu dada. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Siku nyingi yani hujaja kutembelea.
Yes. Ukafikiri ameacha vituko vyake.
Hamna dada, ni siku nyingi kweli.
Acha we.
Karibu. Chakula kimeshaiva.
Nilikumisi shosti.
Kila kitu. Yaani kila kitu kiko clear. Kwa yaani leo. Kwa sijui nimalize tu au
Nenda tu nitakuita.
okay, yani kama kutakuwa bado
Maji yaache hapo.
Acha we.
taniita.
Una vituko wewe.
Nakumisi.
Haya bwana.
Msichana ni nani?
Tuendelee bwana.
Unaona sasa? Mungu ametuumba sisi binadamu katika makundi mawili.
Ya hilo nalifahamu. Mungu sikatuumba wanawake na wanaume jamani au?
Sipo huko Lisa, sipo huko rafiki yangu. Makundi haya ambayo ninazungumzia mimi, kundi la kwanza ni kundi la watu wema, na hawa siku zote ni wapole na wacha Mungu. Lakini kundi la pili, Lisa, hili ni kundi la watu wabaya kama vile wachawi ambao wanaweza wakaiba roho yako na kuitoa mara mara moja.
Utanisaidiaje rafiki yangu?
Lisa ni rafiki yangu wa kitambo, na mimi kama rafiki yako ni jukumu langu kukusaidia.
Nashukuru kama utanisaidia.
Nisipokusaidia wewe, nitamsaidia nani mwingine? Na msaada ambao ninataka nikusaidie, nina uhakika matatizo yako yote yatakwisha.
Nitashukuru rafiki yangu.
Amini nakwambia, utamaliza shida zako zote, na hakuna njia nyingine zaidi ya kuikabidhi roho yako Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kivipi?
Ninachokimaanisha hapa ni kwamba hayo matatizo yako yote yanayokusumbua, Bwana wetu Yesu Kristo hakuna linalomshinda. Yule Yesu aliyetufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, mimi na wewe, matatizo yako yote yote
Vitu vya maana, kumbe unanielezea habari zako za Yesu Kristo. Zitanisaidia nini mimi?
Lisa, unataka kufanya nini? Naona roho ya shetani. Shetani ameikamata roho yako Lisa. Inabidi tuombe ili roho yako ipate kufunguka. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tazama namleta mtumishi wako Lisa. Baba, nikiamini macho yako. Lisa, unanikatisha maombi.
Sina muda mchafu. Ni chizi.
Ina maana mimi chizi?
Eh?
Lisa, Lisa, muogope Mungu. Lisa, acha dharau rafiki yangu. Lisa, Lisa, Lisa ananikatisha mimi maombi. Lisa.
Jamani, leo kidogo na habari njema. Manake naweza nikaziita kwamba ni habari njema. Leo nilionana na Dani na nikamwelezea matatizo hapa nyumbani kwetu na alinishauri kitu.
Kitu gani?
Alijaribu kuniambia kwamba huenda hamjaenda kufanyiwa tambiko la kimila nyumbani kwenu.
Ya, ni kweli. Umepita muda mrefu sana tokea tutoke kijijini.
Okay.
Hatujafanyiwa tambiko mpaka leo hii.
Hivi kweli shemeji, tatizo linawezekana likawa ni tambiko la kimila?
Kwa mujibu wa maneno ya Dani, anadai kwamba inaweza ikawa ni sababu. Na mimi niliona kwamba kweli inaweza ikawezekana. Unaona eh?
Sasa
Yes.
yani kutokana na alivyokushauri wewe umeamuaje yani?
Mimi nachoona ni bora tuelekee kijijini ili kusudi nikafanyiwe tambiko la kimila. Eh?
Sawa mume wangu.
Shemeji nawe unasemaje?